Bwana, Young Africans hawajapoa na Young Africans bado wanapelekeshana na TFF na bodi ya ligi, na Yanga wanataka bado hawajamaliza ile swala la dabi. Yaani wao kama club msimamo wao ni kwamba kwanza hawachezi mechi ya dabi, lakini pili wanataka kuanzisha hii kesi upya. Kwa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba hawataki kupoa. Wanachoamini ni kwamba walistahili kupata haki, wanastahili kupata haki yao, na kuna vitu vingi ambavyo wanavidemand. Wanasema kwenye malalamiko ambayo kwenye majibu ambayo wametolewa na CAS, sio kwamba wameshindwa kesi kwa maelezo yao, hawajashindwa kesi, ila walishindwa kuthibitisha, yani walivuka ngazi, kwa maana kuna hawakufuata utaratibu unavyotakiwa, kwa sababu kwenye utaratibu ni kwamba lazima kesi isikilizwe na mamlaka za ndani, lakini kama unakumbuka hii kesi haikusikilizwa na mamlaka za ndani. Kwa hiyo wao wanaamini kwamba sio kwamba wameshindwa kesi, ila hii issue ni kwamba hawakufuata utaratibu ambao unatakiwa. Kwa hiyo sasa hivi wanataka kuanza kufuata utaratibu upya ili waweze kuibua hili jambo vizuri na waweze kupata haki yao ambayo wanaidai. Sasa nikukumbushe jambo moja. Yanga wana demand vitu vitatu. Kwanza alama tatu, lakini pili warudishiwe gharama ambazo walizitumia kwenye maandalizi ya mchezo wa dabi. Kwa hichi ni vitu ambavyo wakivisimamia vizuri wana uwezo wa kwenda kuvipata, lakini pia wanachokihitaji ni kugoma kucheza mchezo wa dabi. Sasa nitakwambia kwa nini Yanga bado anataka kwenda kupelekeshana bado na TFF na bodi ya ligi. Kwanza ukumbuke Young Africans kwa sababu walivuka ngazi na sasa hivi wanataka kurejea kuanza mwanzoni, maana yake ni kwamba inabidi kwanza wapeleke waende kuwashtaki TFF bodi ya ligi, wapeleke malalamiko bodi ya ligi, alafu watakapopewa majibu ya malalamiko yao wayapeleke kwenye kamati ya rufaa. Wakipewa kwenye kamati ya rufaa, kesi ikisikilizwa, wasipokubaliana na hayo maelezo, manake wanaenda mbele sasa ndio wanapata nafasi ya kwenda kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo duniani CAS, na kule sasa ndio wanaweza kwenda kupata ufumbuzi. Na ieleweke, Yanga sio kwamba wameshindwa kesi, ila Yanga walishindwa kuthibitisha malalamiko yao mbele ya kamati ya kule CAS. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilifanya hivyo. Sasa wanachokifanya sasa hivi ni kutaka kuanzisha kesi upya, kwa maana kesi ianze waweze kupata haki yao. Sasa shughuli ni kwamba ukumbuke Young Africans walisema hawana imani na bodi ya ligi, lakini pia hawana imani na TFF. Na ili kesi iweze kusikilizwa, maana yake ni lazima TFF ikae chini na Yanga waanze kutengeneza kwanza mahusiano ya rejee, alafu ndo kesi ianze. Lakini pia lazima Yanga na bodi ya ligi warejeshe mahusiano, alafu ndo kesi ianze. Sasa hivi vitu vyote ni vitu ambavyo ili viweze kufanyika lazima mahusiano mazuri yawepo. Lakini kwa mazingira jinsi yalivyo, kwa sababu Yanga walisema hawana imani na bodi ya ligi, hawana imani na TFF, maana yake ni kwamba hiyo kesi haiwezi kuanza upya. Na kama itaanza upya inabidi kwanza mahusiano yawepo. Lakini kwa sababu hawa watu hawana mahusiano mazuri, kwa maana hizi taasisi zote hazina mahusiano mazuri, maana yake kuna uwezekano mkubwa pia hiki ambacho kinaenda kufanyika kisifanyike, kwa sababu hakuna ambaye ana imani na mwenzie. Yaani Yanga hana imani na TFF, bodi ya ligi hana Yanga wala bodi ya ligi. Sasa kama Yanga hana imani na TFF na bodi ya ligi, kesi yake itasikilizwa na nani? Ni kama vile upeleke kesi mahakamani, alafu kesi yako ikasikilizwa na hakimu ambaye wewe humtaki. Sasa ikisikilizwa na hakimu ambaye wewe humtaki, automatically ni rahisi sana kwenda kupoteza kesi. Kwa hiyo ndio kitu kilichoko sasa hivi kwamba wanachokiamini wao ni kwamba wanastahili kupata haki, lakini kwenye haki ambayo wanatakiwa kuipata lazima watengeneze mahusiano mazuri baina yao na TFF na bodi ya ligi, kitu ambacho kinaonekana ni kigumu kufanyika. Na Yanga hawako tayari kujishusha mbele ya TFF na bodi ya ligi. Wao wanaamini kwamba wana haki zao zote, kwa hiyo hawastahili kujishusha. Sasa wasipojishusha, maana yake hawawezi kutengeneza mahusiano mazuri na bodi ya ligi, na hapo ndipo ambapo shughuli inaweza ikawa nzito zaidi. Yaani hili sakata la Yanga na TFF na bodi ya ligi bado ni sakata gumu sana. Kama kuna mtu anakuambia ni sakata lepesi, huyo ni muongo. Yaani hili swala haliwezi kuisha leo wala kesho. Na mimi nakwambia kwa namna Yanga wanavyozungumza, hawawezi kukubali kwenda kucheza dabi kwa namna yoyote ile. Hawawezi kwenda kucheza dabi kwa sababu wanaamini kabisa kwamba kuna sehemu hawajapewa haki yao. Na sasa hivi tunachokisikiliza sisi ni kwamba mwisho wa maamuzi yao itakuwa ni nini. Na wasipocheza dabi, maana yake TFF bodi ya ligi itawalima alama 3 za mchezo, alafu itawalima alama 15 kwenye msimamo, kitu ambacho kitakuwa ni kigumu na kitakuwa ni kibaya sana. Na hii inaweza kupelekea hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pengine akaja kuliingilia kati hata kutia neno, kwa sababu Yanga ni timu kubwa sana Tanzania. Ni timu ambayo imebeba historia ya nchi, ni timu ambayo imebeba historia ya Zanzibar, Ni timu ambayo imebeba historia ya uhuru wa Tanzania. Kwa hiyo sometimes kuna vitu lazima vinaofanyika visikilizwe na vitekelezwe kwa ule ubora unaotakiwa. Kwa hiyo changamoto iliyopo sasa hivi ni kwamba Yanga hana imani na bodi ya ligi, Yanga hana imani na TFF. Na hawa watu wawili ndio watu ambao na pamoja na watu watatu kwa maana na pamoja na Yanga, maana yake Yanga, TFF na bodi ya ligi wanapaswa kukaa na kujadiliana pamoja, kutengeneza mahusiano mazuri ili kama ni kesi kuanza iweze kuanza upya. Lakini wasiposikilizana vizuri, maana yake kesi haiwezi kuanza upya, kitu ambacho kitakuwa ni kigumu. Lakini Yanga ambacho wanahitaji ni kwenda mbele zaidi. Bado wanataka kuionyesha TFF na bodi ya ligi, wanataka kuwaonesha kwamba wao wanastahili kupata haki yao na walikuwa na haki zote, kwa sababu wanaamini kwamba mchezo umeahirishwa bila utaratibu, na kwa sababu mchezo uliahirishwa bila utaratibu, basi wapate haki yao. Na pale kwenye ile ripoti imezungumzwa rushwa, pia inaelezwa kwamba Yanga wanataka kuenda kuwaambia TFF bodi ya ligi wathibitishe hivyo viashiria vya rushwa vilitokea vipi na ilikuwaje na mchakato ulikuwaje, ili na wao waweze kuelewa, kwa sababu wao pia wanahusika. Sasa kama rushwa ilihusika kwenye kuahirisha mchezo, manake wao pia kama wenyeji wa mchezo wanapaswa kujua hiyo rushwa ilikuwa inaonekana vipi na mambo mengine yanakwendaje. Na hiyo ni taarifa tu ambayo nimeipata. Kwa hiyo mpaka sasa bado ngoma ni draw kwa timu zote mbili, kila mtu anahitaji kupata haki yake. Yanga anahitaji haki yake, lakini pia TFF na bodi ya ligi nao pia wanahitaji haki yao, ila Yanga bado wanataka kuisumbuka kuhakikisha kwamba bodi ya ligi na TFF wananyooshana vizuri na mambo yanakaa sawa.